Qala alulama watalaffudhu binniyati bid'a, na kutamka ile nia ni uzushi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: التشهد الأول، جلسة التشهد. قال: ثم كان صلى الله عليه وسلم يجلس للتشهد بعد الفراغ من الركعة الثانية. Kisha alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم akikaa kwa ajili ya tashahud baada ya kumaliza rakaa ya pili. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yajlisu litashahhud baada alfaragh min arrak'ati athaniya. Kisha alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم akikaa kwa ajili ya tashahud baada ya kumaliza rakaa ya pili. Fa idha kanat as-salatu rak'atayn kas-subhi, ikiwa sala ni rakaa mbili kama salatu subhi, jalasa muftarisha, hukaa kikao cha iftirash, kama kana yajlisu baina sajdataini, kama alivyokuwa akikaa baina ya sajda mbili. Kikao cha iftirash ni kile kikao cha mtu anavyokaa baina sajdataini. Kwa kikao kile ndicho anachokaa kwa ajili ya tashahud katika sala zenye rakaa mbili kama salati subhi, salatu aljumaa, salatu al-eidain wa hakadha. Wakadhalika yajlisu fi at-tashahhud al-awwal min ath-thulathiyya au ar-rubaiyya, vile vile anakaa katika tashahudi ya kwanza katika sala yenye rakaa tatu au yenye rakaa nne. Wa amara bidhalika almusia salatahu, akamwamrisha hivyo yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala lahu fa idha jalasta fi wasati salati fatma'inna, ukikaa katikati ya sala tulizana. Waftarish fakhidhaka alyusra, tandika mguu wako wa kushoto, yani paja la mguu wako wa kushoto. Thumma tashahad, kisha soma tashahud. وقال أبو هريرة رضي الله عنه: ونهاني خليلي صلى الله عليه وسلم عن إقعاء كإقعاء الكلب. ونهاني خليلي صلى الله عليه وسلم عن إقعاء كإقعاء الكلب. Mpenzi wangu Mtume صلى الله عليه وسلم amenikataza iqaa kama iqaa, kikao kile cha mbwa tulichokielezea juzi, amekataza katika tashahud. Wa fi hadithin akhar kana yanha an uqbati shaitan, alikuwa akikataza Mtume uqbati shaitan, ndio hiyo kikao cha iqaa. Wa kana idha qa'ada fi tashahudi, na Mtume alikuwa akikaa katika tashahud, wadaa kaffahu al-yumna ala fakhidhihi, huweka kitanga chake cha mkono wa kulia juu ya paja lake. Wa fi riwaya rukbatihi al-yumna, huweka juu ya goti lake la mguu wa kulia. Wa wadaa kaffahu al-yusra ala fakhidhihi, wa fi riwaya rukbatihi al-yusra, na huweka kitanga chake cha mkono wa kushoto juu ya paja lake, wa fi riwaya juu ya goti lake la mguu wa kushoto. Kwa yote yote imekuja ni sunna kuweka mikono juu ya mapaja katika tashahud au juu ya magoti, aidha kuweka juu ya magoti au juu ya mapaja katika tashahud. Basitaha alaiha, hali ya kukunjua mikono juu ya hayo mapaja au juu ya magoti, hali ya kukunjua.
Wa kana sallallahu alayhi wasallam yadau hadda mirfaqihi al-aymani ala fakhidhihi al-yumna, alikuwa Mtume sallam akiweka yani mirfaq yake ya kulia juu ya paja lake la mguu wa kulia. Mirfaq ni hii, lakini hakusudii kwamba hii yaweka kwenye paja. Hakusudia ni hapa hapa kwenye kitanga chake cha mkono wa kulia, anaweka juu ya paja lake la mguu wa kulia. Wanaha rajulan wa huwa jalisun mu'tamidun ala yadihi al-yusra fi salah, alimkataza mtu mmoja na huku amekaa hali ya kutegemea mkono wake wa kushoto katika sala. Faqala innaha salatu lyahud, akasema hiyo ni sala ya Mayahudi. Alimkataza mtu mmoja wa huwa jalis mu'tamidun ala yadihi al-yusra, hali ya kukaa juu ya mkono wake, kutegemea juu ya mkono wake wa kushoto, fi sala, katika sala, yani huu kuweka nyuma hivi, ndio akasema innaha salatu lyahud. Wa fi lafdhin la tajlis hakadha innama hadhihi jilsatu alladhina yu'adhabun. Wa fi hadithin akhar hiya qa'datu almaghdubi alayhim, usikai hivyo kwani hiki ni kikao cha wale wanaoadhibiwa. Wa fi hadithin akhar hiya qa'datu almaghdubi alayhim, ni kikao cha wale wenye kughadhibikiwa, Mayahudi. Mayahudi. Hiki ni kikao cha kuweka mkono wa kushoto nyuma. Sasa hapa ni katika sala na hata nje ya sala, kharija sala, mtu akikaa akaweka mkono nyuma hivi, ndio kikao hiki kilichokatazwa na Mtume. Hebu mfano hadha huwa, hiki ndio kikao cha Mayahudi. Na hasa hasa mtu akikaa hivi, kikalia kikalio moja hivi, mara nyingi mtu anaweka mkono nyuma hivi. Ndio kikao hiki cha hawa wenye kuadhibiwa Mayahudi. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, ishtamala hadha alfaslu ala iddati masail wa hiya at-taliya. Almas'alatu al-ula sifatu al-julusi litashahhud al-awwal, sifa ya kukaa kwa ajili ya tashahudi ya kwanza, fi salati dhati tashahudaini, katika sala yenye tashahudi mbili, au fi salati dhati tashahudi alwahid, au katika sala yenye tashahudi moja, fi salati dhati rak'ataini, katika sala yenye rakaa mbili, fi salati alfajri, katika sala alfajiri. Aqulu sifatu hadha aljulus annahu yajlisu muftarisha, sifa ya kikao kukaa huku ni kwamba mtu atakaa kikao cha iftirash. Wa sifatu liftirash annahu yadh'u saqahu wa qadamahu liyusra wa an yaj'ala ilyatahu ala saqihi wa qadamihi liyusra wa yansiba qadamahu al-yumna wa yastaqbila bi asabihi al-qibla. Hadhihi sifatu al-iftirash. Ni kama ipi sifa ya iftirash? Iftirash ni vipi? Hadha huwa ukalia mguu wa kushoto na kusimamisha vidole vya mguu wa kulia. Sasa hiki ndio kikao cha tashahudi ya kwanza katika sala zenye rakaa mbili, yani tashahudi mbili, na katika sala zenye tashahudi moja pia kikao ni hiki, salatul fajr, salatul jumaa, salatul eidain, sunna, nafila, ni kikao hiki cha iftirash. Almas'alatu athaniya al-iqa'u la yajuzu fi al-julus litashahhud al-awsat, kikao cha iqa'a hakijuzu katika kukaa kwa ajili ya tashahudi ile ya katikati. Wadhalika bisifatihi thalathi
Allati sabaqa dhikruha, pamoja na zile sifa aina tatu za iqaa ambazo imetangulia kuzitaja. Iqaa ni makruhu katika kikao hiki cha tashahudi ya kwanza pia. Wa hiya sifatu alula wad'u al-ilya au al-maq'ada ala al-aqibaini, kuweka makalio juu ya visigino, kukalia visigino. Hii ndio sifa ya kwanza ya iqaa tumesema. Tukasema hii inajuzu wapi? Fil julus, aiwa aljulus baina sajdataini, kikao hiki inajuzu, bali ni sunna mtu kukaa kikao hiki cha kukalia visigino katika tashahudi ya kwanza peke yake, katika sala zenye rakaa tatu maghrib au sala zenye rakaa nne. Kikao hiki katika tashahud ni makruhu, ni julus peke yake baina sajdataini katika rakaa zote, katika sala zote, lakini katika tashahud si ya kwanza wala si ya mwisho, hakijuzu kikao hiki cha iqaa. Asifatu thania wa hiya an yansiba qadamaihi wa yadha iliyatahu baina saqaihi ala al-ardh, kusimamisha miguu yake na kuweka makalio yake baina ya miguu yake kuyaweka juu ya ardhi. Ni vipi? Mbona nimefanyisha hiki ya kukalia visigino? Sio hiyo. Hebu sikiliza vizuri. Wa an yansiba qadamaihi wa yadha ilyataihi baina saqaihi ala al-ardhi, kuweka makalio yake baina ya miguu yake juu ya ardhi. Hapana, hebu hadha huwa ona hii makalio yako hiki ni kikao manhiyun anhu, hakitakiwi katika sala, sababu ni kikao cha mbwa pia. Asifatu thania an yansiba saqaini wa yadha ilyatahu ala al-ardhi, kusimamisha miguu yake na kuweka makalio yake pia juu ya ardhi. Ni ipi? Hadha huwa. Hiki pia ni kikao cha iqaa, hakitakiwi katika sala. Almas'alatu thalitha ala almusalli idha qa'ada litashahhudi an yad'a yadahu alyusra ala fakhidhihi alyusra, ni juu ya mwenye kusali akikaa kwa ajili ya tashahud aweke mkono wake wa kushoto juu ya paja la mguu wake wa kushoto. Wa an yad'a yadahu alyumna ala fakhidhihi alyumna, na aweke mkono wake wa kulia juu ya paja lake la mguu wa kulia. Hadhihi sifatul julusi litashahhud, hii ndiyo sifa ya kukaa kwa ajili ya tashahud. Wa wad'u al-kaffi al-yumna ala ar-rukbati al-yumna, na kuweka kitanga cha mkono wa kulia juu ya goti la mguu wa kulia. Wa wad'u al-kaffi al-yusra ala ar-rukbati al-yusra, na kuweka kitanga cha mkono wa kushoto juu ya goti la mguu wa kushoto. Fatakunu liyadu min almirfaqi was-sa'idi ala al-fakhid, itakuwa ile mirfaq na sa'id, utakuwa ule mkono min almirfaq was-sa'id, itakuwa iko juu ya paja. So na mkono ukiweka hivi, hii inakuwa juu ya paja, ndio maksudio yake. Walkafani ala rukbataini, na hivi vitanga viwili vinakuwa juu ya magoti. Kwa mirfaq na sa'id, sa'id ni huu unakuwa juu ya paja, si kwa kugandamiza, juu. Shanifahamu mafhumu hadhi sifa? Aiyo. Almas'alatu ar-rabi'a an-nahyu an jilsati al-maghdubi alayhim, kukatazwa kikao cha hawa Mayahudi wenye kughadhibikiwa, au kama jaa fi al-hadith an-nahyu an jilsati al-mu'adhabina fi an-nar, kukatazwa kikao cha wenye kuadhibiwa katika moto.
Wa hiya an yajlisa litashahudi mu'tamidan bikaffaihi ala al-ardhi, ni mtu kukaa kwa ajili ya tashahud hali ya kutegemeza vitanga vyake juu ya ardhi. Yadhauha khalfa dhahrihi, anaviweka vitanga vyake nyuma ya mgongo wake. Fa idha wadaa al-insanu yadahu al-yusra fi as-salati ala al-ardi wa'tamada 'alayha khalfa dhahrihi fahadhihi jilsatu al-maghdubi alayhim. Mtu anapokaa akaweka mkono wake wa kushoto katika sala juu ya ardhi, akautegemea mkono wake nyuma ya mgongo wake, tafahamu mkono wa kushoto akauweka nyuma ya mgongo wake, hiki ndio kikao cha hao Mayahudi almaghdubi alayhim. Wanaha anha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekikataza kikao hicho. Wa dhahiru lafdhi riwaya allati awradaha al-musannif rahimahullah annahu bimujarradi al-i'timadi ala yadihi al-yusra ala al-ardi fi al-julus fi at-tashahhud faqad shabaha jilsata al-maghdubi alayhim. Dhahiri ya lafdhi la riwaya hii aliyoitaja musannif ni kwamba mujarradi ule wa kutegemeza kwa kutegemea mkono wake wa kushoto juu ya ardhi fil julusi fi tashahhud, hapo ndio amejifananisha na hicho kikao cha wale Mayahudi. Lakini jaa fi baadhi al-ahadith taqyid al-wad'i bikaunihi khalfa dhahrihi, ukaidiwa hii kuweka kuwa ni nyuma ya mgongo wake. Fala budda min at-taqyid bidhalik, lazima kuwekea sharti hii. Ikiwa ule mkono ameweka kwa mbele, la basi, si vibaya, lakini mkono wa kushoto kuweka nyuma ya mgongo, ndio hiyo jilsatul maghdubi alaihim au jilsatul muadhabina alladhina yuadhabuna fi nnar. Hakitakii kikao hicho katika sala na nje ya sala. Mafhumu hadha? Tahriku al-isba, tahriku al-isba fi at-tashahhud, kutingisha kidole hiki katika tashahhud. Wakana sallallahu alayhi wasallam yabsutu kaffahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, alikuwa Mtume sallam akikunjua kitanga chake cha mkono wa kushoto juu ya goti lake la mguu wa kushoto. Wa yaqbidhu asabi'a kaffihi al-yumna kullaha, na anashika anakunja vidole vya kitanga cha mkono wake wa kulia vyote, vidole vyote anavikunja. Wayushiru biisbahi allati tali al-ibhama ila al-qibla, wayushiru biisbahihi allati tali al-ibhama ila al-qibla, na anaashiria kidole chake kinachofuatia ibham, gumba ni hiki anakiashiria ila alqibla, kuelekea qibla. Wayarmi bibasarihi ilaiha, na anakiangalia kwa macho yake. Kuanzia mwanzo wa tashahud mpaka mwisho, sunna ni kuangalia hiki kidole anachokiashiria. Wayushiru biisbaihi allati tali libhama ila alqibla, anaashiria kwa kidole chake kinachofuatia ibham, kidole gumba, anakiashiria ila alqibla. Wayarmi bibasarihi ilaiha, na anakiangalia. Wakana idha ashara biisbaihi, alikuwa akiashiria kwa kidole chake. Wadaa ibhamahu ala isbaihi alwusta, huweka kidole chake gumba juu ya kidole chake cha katikati. Huweka kidole chake cha gumba ukiweka juu ya kidole chake cha katikati, hakadha hadha alwusta, kidole gumba huweka juu ya kidole cha katikati, hakadha. Wataratan kana yuhalliqu bihima halqa, mara nyingine ilikuwa akifunga halqa. Kwa hiyo hii ndiyo halqa hii, kuacha hii ndiyo halqa hii. Wakana yuhalliqu bihima, kwa hivyo vidole viwili Gumba na hiki cha katikati, kana yuhalliqu halqa. Wa kana yarfa'u isba'ahu yuharrikuha yad'u biha, alikuwa akiinua hicho kidole chake anakiharakisha, anakitingisha, anaomba. Yuharrikuha yad'u biha. Hadha huwa tahrik, na huku kimeelekea kibla, si hivi, si hivi sio hivi, bali ni hivi, anakitingisha na huku kimeelekea kibla. Wayaqulu la hiya ashaddu ala shaitani min alhadid, kidole hiki ni kikali kwa shaitani kuliko chuma. Wayaqulu la hiya ashaddu ala shaitani min alhadid, kidole hicho ni kikali kwa shaitani kuliko chuma, yani sababa, kidole hiki cha sababa. Wakana ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu ba'dhum ala ba'd, yani al-ishara bil isba' fi ad-du'a, walikuwa masahaba wa Mtume sallam wakiashiria kwa kidole katika dua, wakiashiria kwa kidole fi du'a, katika dua. Wakana sallam yafalu dhalika fi tashahhudaini jamia, alikuwa Mtume akifanya hivyo katika tashahudi zote mbili, hiyo ya kuashiria kwa sababa. Waraa rajulan yad'u biisba'aihi, Mtume alimuona mtu mmoja akiomba kwa vidole vyake viwili, ilikuwa akifanya hivi. Faqala ahid ahid, kimoja tu, si vyote viwili, huku na huku. Wa ashara bisababa, akaashiria hiki kimoja tu, si viwili. هذا الفصل اشتمل على عدة مسائل يقول الشيخ بازمول، وهي التالية: المسألة الأولى صفة وضع اليد اليسرى على الفخذ اليسرى، namna ya kuweka mkono wa kushoto juu ya paja la mguu wa kushoto. Kana sallallahu alaihi wasallam yadhau yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra, alikuwa Mtume sallam akiweka mkono wake wa kushoto juu ya paja lake la mkono wa mguu wa kushoto. Wayabsutu kaffahu al-yusra ala rukbati al-yusra, anakunjua kitanga chake cha mkono wa kushoto juu ya goti la mguu wa kushoto. Wayaqbidhu asabi'a kaffihi al-yumna, na anakunja vidole vya mkono wa kulia. Illa hadhihi almusabbiha au sababa. Almas'alatu athaniya sifatu alkaffi al-yumna, sifa ya kitanga cha mkono wa kulia. Amma alkaffu al-yumna yadhau yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, anaweka mkono wake wa kulia juu ya paja lake la mguu wa kulia. Wayaqbidhu asabi'a yadihi al-yumna, anakunja vidole vya mkono wake wa kulia. Walahu fi hadha alqabdi sifatani, na yeye ana sifa mbili za kukunja mkono wa kulia. Kuna sifa mbili. Asifatu alula an yadhumma al-asabi'a jami'an ma ada al-isba' as-sababa, ni kukunja vidole vyote isipokuwa hii sababa au shahid, pia kinaitwa shahid. Yaj'aluhu mabsutan, hiki anakiachilia, anakijalia nchini kuachiliwa. Fayaqbidhu asabi'a al-kaffi jami'a, alafu anakunja vidole vyote isipokuwa hiki. Hii ndio sifa ya kwanza. Yaqbidhu al-asabi'a ila batni al-kaffi jami'iha wa yad'u usba'i al-ibhama ala al-usbu'i al-wusta, anaweka kidole gumba juu ya kidole cha katikati. Unaona hivi hivi. Asifatu thania annahu yaj'alu al-asabi'a kama taqaddam, anajalia vidole kama ilivyotangulia, anavikunja. Illa annahu yuhalliqu bil ibhami wal wusta halqatan, Hivi ndio hiyo kuacha duara hapa, ndio halqa. Wal usbu'u ash-shahidu as-sababa ila jihati al-qibla, ay mansuba yushiru biha sallallahu alaihi wasallam ila jihati al-qibla. Na kidole hiki cha sababa ambacho pia ni shahid, hali ya kukinyoosha anakiashiria Mtume sallam upande wa qibla. Hiyo ndiyo sifa ya kushika mkono wa kulia, kukunja vidole vyake. Almas'alatu thalitha aqulu kana sallallahu alaihi wasallam yushiru bihadha alisba' ila jihati alqibla yajri bibasarihi ilayha, yani basarahu fi hali alishara ila hadha alusbu', anaangalia kile kidole chake, akishaashiria alafu anakiangalia mwanzo mpaka mwisho. Fala yanzuru ila mahali sujud, haangalii mahali pa kusujudu, wala yanzuru amamahu, inma yanzuru ila hadha al-usba, isipokuwa anaangalia kidole tu. Hadhihi sunnatun fi hadha aljulus, hii ndio sunna katika kikao hiki cha tashahud. Almas'alatu arrabi'a annahu kana yushiru biha wa yuharrikuha, Mtume alikuwa akikiashiria na kukitingisha. Wa hadhihi alharaka harakatun khafifa jiddan, na hii ni haraka nyepesi sana. La tasilu ila haddi raf'i wal khafdi, haifikii kwenye mpaka huo wa rafu na khafdi. Si hivi eh? Watu wajifanyia tu misikitini, ukiangalia ha? Watu wajifanyia tu wanavyotaka wao, wengine hivi. Sasa si hivyo wasema la tasilu ila haddi ar-raf'i wal khafdi, qala kama yaf'alu ba'dhu ash-shabab, au ila haddi at-tahriki yaminan wa yasara, pia haifikii upande wewe kuharikisha kulia na kushoto kama waipa ya gari. Inma haraka khafifa jiddan, ni haraka nyepesi sana. Hadha maana qawlihi yuharrikuha yad'u biha, anakitingisha na huku anaomba hivi, haraka khafifa jiddan. Ingawa hii jambo hili lina ikhtilafu baina maulama. Baadhi ya maulama wasema hadithi yake ni shadha, hadithi ya Wail ibn Hujur iliyo katika Musnad al-Imam Ahmad wanasema ni shadha. Kwa haya ni masala khilafia. Almas'alatu al-khamisa yastamiru al-musalli fi al-ishara ma'a al-harakati al-khafifa talama huwa yaqulu at-tashahhud, anaendelea mwenye kusali katika hii kuashiria pamoja na kutingisha huku kwepesi muda wa kwamba anasoma tashahud. Lianna at-tashahhuda kullahu dua, tashahud yote ni dua. Wasabaqa at-tanbihu ila anna ad-du'a ala naw'ain, imetangulia kuelezea kwamba dua iko sampuli mbili, duai mas'ala wa talab wa duai tamjidin wa ta'dhim. Kuna dua ya kuomba na kuna dua ya kumtukuza. Watashahhudu qad ishtamala ala duai almas'alati wat-talab washtamala ala duai at-tamjidi wat-ta'dhim. Tashahudi imekusanya sampuli zote za dua, sampuli ya kuomba, dua ya kuomba, na pia imekusanya dua ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana hadha anna almusalli fi fatrati at-tashahhud jami'iha yushiru bi isba'ihi yad'u biha la yuharrikuha. Hapa anasema mwenye kuswali katika kipindi chote cha tashahud anaashiria kwa kidole chake na kuomba. Huna qala la yuharrikuha, yani yeye amekwenda kwenye kauli hii ya kwamba bila kukitingisha, anaashiria bila kukitingisha. Fa idha intaha min ad-du'ai intahat mashru'iyyatu al-ishara bil-isba', akimaliza dua ndio imemalizika ile sunna ya kuashiria kwa kidole. Almas'alatu sadisa aqulu bayyana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hikmata hadhihi al-isharati bil-isba'.
Mtume صلى الله عليه وسلم ameweka wazi hikma ya kuashiria kwa kidole hiki, wa hiya annaha shadidatun ala shaitan, hikma yake ni kwamba kidole hiki ni kikali kwa shaitan. وقد جاء في الحديث الذي ذكره المصنف لا هي أشد على الشيطان من الحديد، يعني السبابة، kidole hiki ni kikali kwa shaitani kuliko chuma. وجاء عن ابن عمر عند الحميدي وأبي يعلى في مسنده كما في هامش صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم عند هذا الموضع: هي ندبة للشيطان لا يسهو أحد وهو يقول هكذا، يعني يشير بإصبعه في التشهد. Hii ni kumuudhi sheitani, mtu yeyote hasahau na huku anaashiria kwa kidole chake katika tashahud, sema hasahau. وعند البيهقي في السنن الكبرى عن الواقدي حدثنا كثير بن زيد عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تحريك الأصبع في الصلاة مذعرة للشيطان. Kuharikisha kidole katika sala kunamfukuza sheitani, kunamfukuza sheitani. قال البيهقي: تفرد به محمد بن عمر الواقدي وليس بالقوي. وروينا عن مجاهد أنه قال: تحريك الرجل أصبعه في الجلوس في الصلاة مقمعة للشيطان، كنا muondosha شيطاني. المهم hii ndio hikma ya tahriki al-usbu. المسألة السابعة: هذه سنة في هيئة الأصبع والإشارة بها وتحريكها في التشهد. Hii ndio sunna katika sifa ya hiki kidole na kukiashiria na kukitingisha katika tashahud. Kana sahaba ya'khudhu ba'dhum ala ba'dhin fiha, yani yunabbihu, ya'khudhu ay yunabbihu ba'dhum ala ba'dhin fi hadhihi almas'ala, walikuwa wakifundishana na kueleweshana katika masala haya ya tahriki al-usbu. Almas'alatu athaniya hadha ad-du'a wal-isharatu bil-usbu, dua hii na kuashiria kwa kidole, inma yakunu faqat binisbati lilyadi al-yumna duna al-yusra, ni mkono wa kulia peke yake, si mkono wa kushoto. Fala yushiru biisbaihi al-yumna wal-yusra, hata ashiria kwa kidole chake cha mkono wa kulia na wa kushoto. Wala yushiru fi tashahudi bil usbu'aini bainama yushiru bi isba'in wahidin faqat, anaashiria kwa kidole kimoja tu. Wa huwa al-yadu al-yumna wal usbu' ash-shahidu au as-sababa min al-yadi al-yumna. Hii inaitwa sababa au inaitwa ashahidu cha mkono wa kulia peke yake, mkono wa kushoto hakiitwi sababa. Kwa nini imeitwa sababa hii? Aiwa, min as-sab, sahih. As-sababa min as-sab, inatokana na jina kutukana. Walikuwa Waarabu mara nyingi wakitukanana wanaashiria kwa kidole hiki. Waswahili pia wanafanya hivyo, sio? Ati ndio hivyo. Kwa hiyo hii ndio imechukuliwa neno hili sababa, limechukuliwa katika sab, yani ilikuwa ada yao Waarabu wakitukanana hii wanaishiria kwa kidole hiki, kaitwa sababa. Unafahamu? Haya. Walidhalika raa lamma raa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam rajulan yushiru bi usba'aihi qala ahid ahid, yani kidole kimoja, yani bi usbu'in wahidin faqat, ashiria kwa kidole kimoja tu, la bi usbu'aini wala biyadaini, si kwa vidole viwili wala mikono miwili, bal bi usbu'in wahidin faqat wa biyadin wahida faqat, wa hiya liyadul yumna. Almas'alatu at-tasi'a wal akhira, al-isharatu bil usbu' dalalatun ala at-tauhid, kuashiria kwa kidole hiki Ni kufahamisha juu ya tauhid. Liqauli rasuli sallam, ahid ahid. أخرج البيهقي بسنده عن مقسم بن أبي قاسم قال حدثني رجل من أهل المدينة قال صليت إلى جنب خفاف بن أيماء بن رخصة فرآني أشير بإصبعي في الصلاة. Nilisali nyuma ya huyo Khaffaf akaniona ninaashiria kwa kidole changu katika sala. Faqala ibn akhi lima taf'alu hadha, ewe mtoto wa ndugu yangu mbona wafanya hivi? Qultu inni ra'aytu khiyara an-nas wa fuqahaahum yaf'alunahu, mimi nimeona watu bora na wenye ilmu ya fiqhi wanafanya jambo hili. Qala qad asabta, qala qad asabta, umepatia. Raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yushiru biisba'ihi idha jalasa yatashahadu fi salatihi, alikuwa mtume akiashiria kwa kidole chake akikaa akisoma tashahudi katika sala yake. Wa kana almushrikuna yaqulun innama yasharuna, washirikina walikuwa wakisema hawa huyu aturoga. Wa innama yuridu an-nabii sallallahu alaihi wasallam at-tauhid, mtume alikuwa akiashiria kwa sababu ya tauhid, kumpokesha Allah. Lakini fi sanadihi hadha al-mubham si sahihi. وأخرج البيهقي بسنده عن أبي إسحاق عن العيزار قال سئل ابن عباس عن الرجل يدعو بيشير بإصبعه، aliuliziwa mtu anayeomba akaashiria kwa kidole chake. Faqala Ibn Abbas al-ikhlas huwa al-ikhlas, hii kuashiria kwa kidole ndio ikhlas. Wa bisanadi an Ibrahim ibn Abdullah ibn Ma'bad an Ibn Abbas anna Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam qala hakadha al-ikhlas yushiru biisba'ihi allati tali al-ibham, hiyo ndio ikhlas, mtu anaashiria kwa kidole chake kinachofuatia gumba. Wa hadha ad-du'a farafa yadayhi hadhwa mankibaihi, akainua mikono yake mukabala wa mabega yake. Wa hadha al-ibtihal, na hii ndiyo ibtihal, unyenyekevu. Farafa yadayhi, akainua mikono yake. Wallahu a'lam.